Tatizo la akili. Tukatazama tukaona ziko dalili za kumfahamu mwenzi ambaye ana changamoto hizo, lakini vile vile namna bora ya kufanya ili kuendelea kuwa na familia iliyo njema. Nitaomba leo mtu mmoja anisaidie kusoma mafungu haya mawili. Mathayo 18 na Zaburi 127. Mathayo 18 na Zaburi ya 127. Mathayo 18 mstari wa 3 hadi wa 6. Mathayo sura ya 18 mstari wa 3 hadi wa 6.
Mathayo 18 mstari wa 3 hadi wa 6. Maneno ya Mungu anasema, akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, anipokea mimi. Bali atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, yamfaa afungwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari.
Asante sana. Zaburi 127 mstari wa 3.
Zaburi 127.
Mstari wa 3.
Maneno ya Mungu yanasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu.
Asante sana. Anasema wana ni urithi, uzao wa tumbo ni thawabu. Lakini ametaja juu ya kuongoka kama mtoto mdogo. Watoto wana kawaida ya unyenyekevu, upole na utegemezi kwa wazazi wao. Somo la leo ni madhara ya unyanyasaji wa kingono kwa watoto. Madhara ya unyanyasaji wa kingono kwa watoto. Ni wangapi kati yetu ambao wamewahi kuona mtoto ambaye ameathirika kingono? Lakini ni nani pia ambaye amewahi kuona mtu aliyesababisha ama aliye muathiri mtoto kingono? Si mambo yanayosemwa semwa sana katika jamii yetu. Ni mambo mageni ambayo hayatamkwi tamkwi ovyo ovyo. Lakini yako madhara ya unyanyasaji wa kingono kwa watoto. Madhara makubwa ya unyanyasaji wa kingono kwa watoto. Biblia inaonesha katika mafungu haya tuliyosoma katika Mathayo 18 inaonesha jinsi ambavyo mtoto anavyotazamwa na Mungu. Lakini pia inaonesha katika Zaburi ya kwamba mtoto ni urithi, mtoto ni wa thamani, mtoto ni wa thamani katika jamii. Hata hivyo, siku za karibuni tulikuwa tunasikia katika nchi za wenzetu ya kwamba wakati fulani mahali katika kanisa moja alienda mtu likizo, na aliporudi akawaambia, mimi sasa sio shemasi, Kiingereza kinakwenda vizuri, kuna deacon na deaconess. Deaconess ni wa kike, sio? Na deacon wa kiume. Sasa nakuja nasema, jamani, mimi nilikuwa katika likizo, nimekwenda likizo, sasa nimerudi, lakini mimi sasa sio tena deacon, lakini mimi ni deaconess. Niondoeni katika orodha ya mashemasi wa kiume, niwekeni katika orodha ya mashemasi wa kike.
Hivi karibuni nimesikia mambo ambayo yanaendelea kutokea, sio katika nchi za mbali, hata katika nchi zetu, ya kwamba kijana alifika katika kwaya moja na baadaye alipofika pale akakuta bwana mmoja akamchumbia yule ni kijana wa kiume anachumbiwa na kijana wa kiume. Ninaongea habari ya watu ambao wanaonekana kuwa wamcha Mungu, wako kanisani, tena wako kwenye kwaya, watu wakubwa sana. Na hapa yuko kijana wa kike anamchumbia yule mgeni na anamwambia, tafadhali unioe, nina pesa na kila kitu, lakini nataka mwanaume. Ni kama mnanishangaa eh? Ninachosema kimetokea katika nchi ya Tanzania. Na yule kijana kwa sababu hakuwa tayari kumuoa yule mwanaume mwingine aliyeko pale katika lile kanisa, ikawa ni shida. Baadaye akaondoka akamwambia, tafadhali tafadhali niambie nije, niko tayari kulipa nauli yangu, nije mpaka huko ulipo, ila nachotaka tu unioe. Nina pesa za kutosha za kula, za pesa za kuishi ninazo, lakini nataka unioe. Yule jamaa akakasirika na akatoa taarifa kwa viongozi wa kanisa, na yule aliyekuwa anafanya hivyo akaanza kumtukana, maana kijana wa kiume anataka kuolewa. Sio muda mrefu pia nimesikia katika jiji hili mahali fulani, kijana ambaye alikwenda katika moja ya makanisa, alipofika pale akachumbiwa, anatakiwa na kijana mwingine mshirika wa kanisa hilo, Mkristo anajiita Mkristo, lakini anamchumbia mvulana mwenzake. Mbona hayo mambo yamekuwa mengi na sasa yanaanza kusikika hata kwa watu wanaoitwa kwa jina la wacha Mungu. Yaani kuna wasichana kwenye kanisa, hachumbii msichana, lakini ameona mwanaume amehamia kwenye kanisa, alafu huyu mwanaume anamchumbia yule mwanaume. Ni changamoto katika ulimwengu wa leo, na ni changamoto ambayo inakabili vijana, inakabili watu wazima, inakabili watoto, lakini ina athari kubwa sana kwa watoto. Ziko dalili chache za kuanza kustuka katika familia zetu. Wakati mwingine tunaishi na watoto katika nyumba, unaweza usijue anachoendelea nacho, lakini tunapaswa tuchukue muda na watoto wetu. Inafikirika kwamba mtoto wa kawaida wa adventurer umri wa miaka 9 mpaka 13, 14 ni mwepesi kuongea na mwalimu wake kuliko na mzazi wake. Mwepesi kumweleza mahitaji yake mwalimu wake, anaweza kuwa mwalimu wa kanisani ama hata mwalimu wa shuleni, kuliko kwa mzazi wake. Ziko dalili kadha wa kadha ambazo zinaweza kuonekana kwa mtoto ambaye anakabiliana na unyanyasaji wa kijinsia, unyanyasaji wa kingono. Wakati mwingine mtoto kupata magonjwa ya kuambukiza ambayo yanapita kwa njia ya ngono. Na hii hutaifahamu ikiwa huwezi kukaa karibu na mtoto. Mara nyingi Waafrika wanaume hawakai karibu na watoto. Hata wakina mama wako ambao hawajui maendeleo ya mtoto anavyoishi. Ni vyema basi kujua mtoto nguo anazozivaa, wakati mwingine shuka analofunika na hata nguo za ndani anazovaa. Wakati mwingine watoto wameingizwa katika katika michezo michafu wakiwa watoto wadogo. Hii unaweza ukaigundua wakati mwingine kwa baadhi ya watoto kupenda kuwa wapweke, anapenda kuwa peke yake, kutotaka kuchangamana na wengine. Lakini pia kurudi nyuma katika makuzi. Alikuwa ameanza kuwa mkubwa, lakini sasa anaanza kunyonya kidole ama kujisaidia haja ndogo kitandani. Mwenendo wote unaoleta mashaka ya kingono unapaswa uangaliwe na wale walio wakubwa wenye dhamana ya kuwatunza watoto. Wengine watoto wanapenda kutumia muda mwingi peke yao isivyo kawaida. Yaani hakuzoea kuwa hivyo, lakini mara moja ameduaa, anatumia muda wake peke yake. Wengine anajaribu kukataa kuvua nguo, ni mtoto mdogo, anajaribu kukataa kuvua nguo na kubadili nguo mbele ya mzazi wake kwa namna inayotia mashaka. Yako mambo mengi ambayo twaweza kuyaangalia mapema na kusaidia kabla hali haijawa mbaya zaidi. Kwa sababu msongo unatokea pia kama matokeo ya mtoto kuingizwa katika shida hii ambayo dunia inakwenda kwa kasi katika shida hii. Baadhi ya dalili ni mtoto kubadilika ama kubadili mwenendo wake katika ulaji, mabadiliko katika haiba, personality, mabadiliko katika kupunguza mambo ya kawaida ambayo alikuwa na hamu nayo kama kusoma, hofu, wasiwasi. Matatizo ya kiafya yanaweza kumnyemelea mtoto vile vile kama maumivu ya kichwa na tumbo. Kupunguza au kukosa hamu ama shauku ya kwenda shule, kufanya kazi na hata kuwa na marafiki. Ndoto za kutisha, hofu inaweza kuonekana kwa mtoto. Tabia ya kujidharau. Ulimwengu tunaoishi leo ni ulimwengu uliochafuka. Ikiwa unamkaribisha mtu katika nyumba yako, usimkaribishe kulala na watoto wako. Wengi wamelijua hili zamani, lakini hata siku za karibuni kuna watu wameingia katika shida. Amekuja mtu anasema basi wewe utalala na anko, utalala na anko, utalala na anko. Kumbe anko amevurugikiwa katika akili yake. Usimlaze mtoto na mtu. Tafiti zinaonyesha wengi ambao wameingia katika shida hii ni wanaingia katika shida na watu walio karibu nao, jamaa zao, watu wa karibu. Watu wa karibu. Hii inavuruga tabia na mwelekeo wa mtoto baadaye. Anachanganyikiwa na anaharibikiwa na maisha na anakuwa mtu mwenye hofu na wasiwasi. Anakuwa mtu ambaye anakuwa na tabia ya kujidharau na kujichukia. Wakati mwingine kunaweza kukawa na dalili za kujiua. Moja ya kitu ambacho wale ambao wamesomea mambo ya ushauri wanafundishwa ni kwamba ikiwa siri zote unaweza ukazitunza, kama mtu anakuja anakuambia juu ya matatizo anayoyapitia, unapaswa kuwa na kifua cha kutunza siri za yale anayoyasema. Lakini ikifika mahali kuna dalili za kupoteza uhai, hupaswi kuendelea kutunza siri hiyo. Suicidal ideation. Mtoto anafika mahali anasema sioni maana ya kuishi, sijui kwa nini niishi. Na maneno haya yanakuja kwa rejareja namna ile mpaka inafikia mahali mtoto au hata mtu mzima, kijana, anaweza kuamua kuondoa maisha yake. Watoto wanapaswa wasikilizwe. Wasikilizwe. Katika mila zetu za Kiafrika, Wakati mwingine ni ngumu kumsikiliza mtoto. Hakuna muda wa kumsikiliza mtoto. Watu wanasikiliza watu wazima, mtoto anafukuzwa, ondoka hapa, ondoka hapa, unataka kueleza nini? Hamna kitu, hamna kitu atakueleza mtoto. Tunapaswa tujifunze kujali hisia za watoto, tusiwapuuze watoto. Watoto wanapata stress, msongo, kama ilivyo watu wazima na pengine zaidi ya watu wazima. Watu wazima wana njia za kutoa ule msongo walio nao. Akikasirika anaweza kujua jinsi ya kupunguza hasira zake. Lakini mtoto, hata miundombinu mingi imetengenezwa kwa ajili ya mtu aliye na msongo. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi ili maisha yaweze kuwa rahisi. Lakini si mingi iliyotengenezwa na kwa ajili ya watoto. Ni rahisi kujua hili kwa sababu hata wanaotengeneza miundombinu ama njia za kujikwamua kwa mtu mwenye msongo wanakuwa ni watu wazima wanaotengeneza miongozo na misaada hiyo. Mtoto anapaswa kusikilizwa hisia zake, mtoto anapaswa kusikilizwa, anapaswa kuruhusiwa kujulikana ya kwamba yeye ni mwanadamu. Lakini tunapaswa kutafuta ukweli, ukweli juu ya maisha ya huyu mtoto. Lakini tunapaswa kutafuta ukweli wa namna gani ya kumsaidia huyu mtoto. Lakini tutapataje ukweli? Ni lazima tuutafute katika vyanzo mbalimbali ya kwamba tutamsaidiaje mtoto aliye katika hali na mazingira ambayo tayari ameshavurugikiwa. Ni hivi majuzi mchungaji mmoja alikuwa akiniambia walikuwa wanaishi na kijana ambaye yule kijana alikuwa anamsaidia kazi za ndani, anamsaidia shughuli. Baadaye yule kijana akampa simu ambayo alikuwa haitumii sana, akampa, akawa ameondoa baadhi ya akaondoa, nafikiri alibadilisha line, akampa line yake yule kijana. Lakini basi mle ndani kulikuwa kuna namba nyingine zimesalia katika simu, zile ambazo zimesevika ndani ya ile simu. Huyu kijana alikuwa ni mzuri kabisa na alikuwa mwalimu wa shule ya Sabato. Mwalimu wa shule ya Sabato ni mtu mkubwa sana, sio? Akaanza kuwasiliana na mtu fulani. Yule mtu akasema, mbona huyu mtu tunayewasiliana naye simuelewi? Mbona ni mtu ambaye maneno anayoongea siyaelewi? Baadaye siku moja akafika mahali jirani na mama yule alipokuwa, akashangaa. Wakamuuliza, mnamfahamu huyu kijana? Yule kijana ni shoga. Ni shoga. Lakini bado yuko ndani ya kanisa. Na watu wakiimba tunapanda juu kwenda Yerusalemu, na yeye anaimba kupanda juu anataka, anainuka inuka, unafikiri anaondoka anaenda mbinguni, kumbe haendi. Ni kashoga kako ndani ya kanisa. Watoto wanaathirika zaidi kuliko watu wazima. Ulimwengu umechafuka. Lazima tutafute namna ya kukaa karibu na watoto wetu. Wale watoto wadogo lazima mtoe muda wa kukaa na watoto wenu kwa makusudi, sio kwa kubahatisha. Unajua, ngoja nikwambie, katika mila za Kiafrika si rahisi hata kumweleza mtoto wa kike ya kwamba ukae hivi, mtoto wa kiume kwamba unakaa hivi, unapovaa panti unavaa hivi. Yaani mtoto anabahatisha, hajui ya kwamba anatakiwa avaeje kaptula yake. Sijui kama ni mimi tu ninaona, lakini labda kuna wengine nao wanaona. Siku hizi vijana wameamua mpaka unakuta mtu mzima amevaa suruale lakini nguo ya ndani inatokea huku. Na naona ni sawa tu. Na naona ni sawa tu. Yaani imeachia kwa kiasi kwamba unashawishika kwamba sio bahati mbaya. Sio bahati mbaya. Yaani suruale iko huku chini, alafu nguo ya ndani iko juu inaonekana. Sasa sijui anataka kuonyesha kwamba yeye alishainunua hiyo nguo ya ndani ama anataka kutuambia nini? Yaani labda ni kujaribu kusema jani mimi nina nguo ya ndani, kwa sasa yenyewe tu inaitwa ya ndani. Sasa wewe mbona unaivaa inakuja juu? Kumekuwa na tabia nyingi ambazo si za kawaida. Lazima tufike mahali kama waumini, Kama watu wanaopenda Mungu katika malezi ya watoto wetu, kuhakikisha ya kwamba tunawasaidia watoto wetu kuishi maisha yaliyo bora. Filamu ambazo watoto wanaangalia, katuni ambazo watoto wanaangalia, ziko katuni ambazo nilishangaa kujua, ziko katuni ambazo unajua kama wewe si mtu wa mtaalamu wa kuangalia filamu inapoendelea unaweza usielewe kinachoendelea. Si unafahamu eh? Yaani unaangalia filamu hivi afu huelewi kwamba kimetoka wapi, mpaka mtu aliyeko pembeni akwambia, yaani yule pale, yule ndio fulani, sasa yule amefanya hivi na yule yani anafanya hivi, yule, yani mtu fulani anakuelezea, wewe unaangalia lakini huelewi. Si hata mpira. Wako watu kama utamlipia pesa umuingize kwenye uwanja wa mpira utapata hasara, maana wakati watu wanaangalia mpira kule, yeye anaangalia watu wanaoshabikia. Yaani haelewi kinachoendelea. Haelewi kama hapo mpira umefanyaje au umezidi, sio amezidi, sio amefanyaje, haelewi kinachoendelea. Wako watu hawaelewi vinavyoendelea. Tumefika mahali tuna jamii ya watu ambao hawajitambui. Wazazi, tuchukue muda na watoto wetu kuwafundisha jinsi ya kuvaa, jinsi ya kuishi, na unapoona dalili zozote za tatizo lishughulikie mapema. Vinginevyo ikifika mahali akijichukia, akichukia alichofanyiwa na akijichukia, anaweza akaamua kuondoa uhai wake. Anafika mahali anasema afadhali nife. Anajidharau, anadharau maisha haya, anadharau kila kitu, na anakuwa tayari kufa na kuondoka katika dunia hii. Tafiti zinaonyesha watu wengi ambao wamewahi kujiua waliwahi kutamka maneno yanayoelekea kufa kabla ya kufa kwao. Yaani waliwahi kutamka. Mtu anasema mimi haya maisha haya afadhali kufa, afadhali kufa. Unajua kuna maneno ambayo tunayatamka wakati mwingine bila kujua. Yaani afadhali kufa. Sasa naishi kwa kazi gani? Maana sasa kazi nimefukuzwa, sasa mtoto sasa amefukuzwa shule. Sasa si afadhali kufa, afadhali kufa. Yaani mawazo hayo yanaweza yakajenga, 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 mwisho kufa kinakuwa jambo rahisi na jepesi. Nilikuwa nikiongea juu ya katuni. Katuni zile mahali fulani nilipooneshwa, nafikiri mnanielewa ninachosema. Wakati fulani, labda nianzie hapa kwenye mpira. Wakati mpira unapochezwa, kuna wakati kama goli limefungwa wanarudisha tena. Wako wale wanaoangalia mpira, najua ni watu wengi hapa hamwangalie mpira, watu wa Mungu hamwangalii mpira. Wale wanaoangalia mpira, kuna saa goli linafungwa alafu wanarudisha nyuma kidogo na kuonesha lile goli lilivyofungwa. Wangapi wameshaona hicho kitu? Yaani wanarudisha nyuma, alafu wanaonyesha mpira ulienda hivi hivi. Yaani unaona ule mpira, yule mpigaji anaupiga polepole na mpira unakwenda polepole na unaingia kwa spidi ambayo sio ile spidi yake iliyoingia, ili uone kwamba uliingia kweli kweli. Sasa zile katuni wakati fulani nilipoweza kujifunza na kuona namna ya kuzipeleka taratibu, ziko nyingine zikienda taratibu zimejaa matusi. Yaani katuni ni ya matusi, ila imetengenezwa kwa namna ambaye kama wewe si mtu wa katuni, umekaa pale unafurahi, tunasema watoto bwana hawa wanapenda kuangalia katuni, yaani wanaangalia katuni sana hawa. Kumbe vitoto vinaangalia ngono zinazoendelea pale katika zile katuni. Vinaangalia vitu ambavyo si sahihi kuangalia, vinaangalia michezo ya zinaa inayoendelea, vinaangalia ufiraji unaoendelea, na wewe unafikiri watoto wanaangalia tu katuni, katuni, watoto wa katuni sana we. Yaani kutazima katuni, yani katuni, katuni. Zile katuni zinaenda kwa kasi inayotosha, mtu ambaye si mzoefu huelewi kinachoendelea. Kama vile kwenye mpira ambavyo unapokwenda pale ama kwenye filamu, wewe kama si mtu wa filamu mpaka mtu akueleze akwambie yule pale, yule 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 ndio Sterling, yule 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 yule, hivyo. Dada mmoja nilimuona kule Arusha miaka ya nyuma anaangalia filamu, anaangalia zile documentary za wanyama, na anaona mnyama anaumizwa. Anapoona mnyama anaumizwa analia, analia, lakini haachi kuangalia. Yaani anaumia moyoni, anaumia, mara mnyama yule anararuliwa, Anaendelea kuangalia, anaendelea kuangalia, anaendelea kuangalia, na anachoangalia kinamuumiza moyo, lakini haondoki pale. Haondoki. Filamu sasa zimetengenezwa kwa namna ambayo zipoteze jamii taratibu, lakini kwa uhakika. Wanaonyeshwa mambo yasiyofaa, wanaonyeshwa mambo ya uasi, mambo ya ujeuri, mambo ya ukatili, mambo ya uuaji, kwa kiasi kwamba mtoto mdogo hapati shida. Mara ngapi nimeona mtoto mdogo wa miaka 3 anaweza akakushikia ile bastola ya mdoli ile, anakushikia, amenunuliwa na baba yake vizuri kule Kariakoo, bastola, anakushikia bastola, anakwambia ameshika bastola. Huyu mtoto anakuwa na kuona watu wakiuawa, watu wakifa, na ile inaleta shida kwenye akili yake, na hiyo tayari inaweza kumfanya akawa na tabia mbovu baadaye, kwa sababu kwake kufa sio tatizo. Kufa ni jambo la kawaida. Amezoea kuona mtu akipigwa risasi, akianguka, mtu akifa. Amezoea. Pake amezoea. Katika nchi nyingine, sijajua kwamba Tanzania wanafanyaje, lakini katika nchi nyingine hata wanavita wanapokwenda vitani, wanajeshi wanapokwenda vitani, wakifanya kazi yao ambayo kweli wametumwa na nchi zao, wakimaliza kufanya kazi zao, wanaporudi nyumbani, kabla ya kuingia katika jamii, wanawapeleka katika nyumba za kutunza watu ambao wana shida katika vichwa vyao, ili wawajaribu kuwatengeneza warudi katika maisha ya kawaida. Maana baada ya kuua kule, anaporudi kuna mambo mawili yanaweza kutokea. Anaweza akachanganyikiwa, lakini aweza akarudi akiwa ana hatia moyoni. Kwani nani aliyekuambia kwamba yeye alivyoua kule anajisikia raha sana? Anakumbuka jinsi alivyoua, anakumbuka alivyofanya, anakumbuka mambo yaliyotokea. Anarudi nyumbani kwao, nchi kama Marekani, wanamweka mahali katika kituo cha kumtunza na kumlea ili kuondoa sumu iliyoko kwenye kichwa chake, ili arudi awe mtu wa kawaida kabla ya kuingia katika jamii. Maana akiingia katika jamii anaweza akafanya vituko. Saa yoyote anaweza kufanya vituko, kwa sababu kwa muda fulani mrefu amekuwa katika mazingira magumu ambayo yameleta shida katika ubongo wake. Watoto ambao wanaangalia filamu, watoto ambao wanaangalia katuni ambazo zimetengenezwa na watu wenye makusudi mabaya, wanaingiziwa ujinga katika vichwa vyao, wanaingiziwa uovu katika vichwa vyao, na kwao uovu unakuwa ni jambo la kawaida. Jambo la kawaida. Kwa hivyo wanaweza wakaingiziwa michezo isiyofaa, wakaingiziwa michezo hiyo ya mwanaume kuwa mwanaume, wakaingiziwa wakaona ni kitu cha kawaida. Wakati fulani nilipoona jinsi unavyoweza kupeleka zile filamu ama katuni polepole, wakati mwingine unaweza ukaona, unajua watu hawa wanaoshughulika na kuharibu vichwa vya watu wanatumia kila njia. Unaweza ukaona mtu kama ameweka mkono namna hii, ukiangalia ule mkono baadaye unaona si mkono, unaona kama sehemu za siri. Alafu ukiangalia vizuri wanabadilisha, wanaonyesha kwamba ilikuwa tu ni mkono, hakukuwa na kitu. Yaani wanachotaka ni akili zako ziwe akili zilizojazwa ujinga. Watoto wanaathirika kwa hali ya juu kwa sababu ya mazingira wanayoishi, katuni wanazotazama, michezo wanayotazama, maneno wanayosikia, maneno wanayosikia, maneno wanayosema. Ni kawaida kusikia mtu, na hasa pwani nadhani kawaida zaidi, kusikia mtu akimsifu mtu kwa tusi. Si mnajua hiyo? Yaani anamsifu kwamba huyu jamaa dereva mzuri sana, dereva mzuri sana. Kwa hivyo anavyomsifu dereva huyu, anamsifu kwa tusi kwamba jamaa huyu tusi ndio analolitoa. Nilikatazwa nikiwa mdogo nisitamke matusi, kwa hiyo siwezi kutamka. Yaani anamsifia kwa tusi. Unajua jamii za Kiafrika zina mambo ambayo Siku moja tulikuwa tunaingia kwenye hoteli moja pale Arusha, na wakati tunaingia kwenye hoteli ile tulikuwa na wahubiri kutoka Ulaya. Wakati tunaingia kwenye ile hoteli palikuwa pamekaa vibaya, lakini yule driver akaingiza ile gari, ilikuwa kama Costa hivi, akaingiza vizuri, akaingiza vizuri, akafanikiwa, akaingiza vizuri, na wale wazungu wakashangaa, wakapiga makofi kumshangilia, wakapiga makofi kumshangilia. Tulibaki sisi wa Afrika, kwa sababu sisi wa Afrika hatuwezi kupiga makofi kwa sababu tunajifanya tunajua kila kitu. Kwa hiyo hatuwezi kupiga makofi kwa sababu tukipiga makofi watatuona sisi wa shamba. Tulibaki sisi tumeuchuna tu, tunaangalia tunasema kazi yake mwenyewe tu huyu. Lakini wazungu wakapiga makofi, wakamshabikia yule jamaa. Lakini baadaye nikaona wakati ndege zinaporuka angani, wakati unapokuwa na wazungu katika ndege, ndege ikitua vizuri, ikitua vizuri, unajua kuna nyakati ndege inatua mpaka unadhani sasa leo hatutoboi. Kuna nyakati sijui ni madereva wenyewe, sijui ndio style, sijui ndio walivyofundishwa. Kuna ndege inatua inaenda kama vile inaenda kugonga pua chini. Kwa hivyo unaona kabisa kwamba hapa hatutoki leo. Hatutoki leo. Anashusha ndege, anashusha ndege, anashusha ndege, ameliweka ndege juu hapo hewani masaa 4, masaa 5. Anapolishusha likifika chini, wazungu wanapiga makofi, wanashangilia, wanashangilia. Tunabaki sisi wa Afrika. Kwa kawaida sisi wa Afrika hatuwezi kushangilia kwa sababu ni kazi yake, ni rubani amesomea, na hata hivyo ukipiga makofi watasema wewe ndio mara ya kwanza kupanda. Kwa hiyo unajikausha, unajikausha. Wazungu wanashangilia, wanashangilia. Sisi tumekauka, tuna Waafrika huwa tunakauka. Hata mtu akifanya vizuri hatuhangaiki kumsifia kwa sababu atajua mwenyewe kwanza alisomea hiyo kazi na ndio kazi yake anafanya. Lakini wazungu wao wanashangilia, wako wepesi ku express feelings zao, ku express kile wanachosikia, wepesi sana, na hii inawasaidia. Lakini tazama sasa, watoto wanaingiziwa hisia chafu katika vichwa vyao, na unaweza ukakaa naye, yeye anaelewa kinachoendelea, wewe huelewi. Maana ni katuni, katuni zinafanya mambo, katuni, katuni. Wewe unasema jamani mtoto anapenda katuni huyu. Yaani yuko tayari asile chakula lakini katuni. Kumbe katuni ziko pale kuozesha ubongo wake. Laiti tungelijua tungempunguzia mtoto muda wa kuangalia katuni. Laiti tungelijua tungempunguzia muda wa kuangalia michezo isiyofaa. Laiti tungelijua. Kwa hiyo mtoto anafika mahali ubongo umechafuka. Maana amezoea kuona mauaji, amezoea kuona zinaa. Kwa hiyo haogopi tena. Ameona zinaa kiasi kwamba kwake maisha ya ndoa, hata anapoingia kwenye ndoa hana umuhimu wowote na ndoa, kwa sababu yeye ni mzoefu wa kuona wakioa na wakiacha. Kwa sababu anajua msanii yule alioa, msanii aliacha, msanii alioa, msanii aliacha. Ni kawaida kuoa na kuacha, ni kawaida, ni jambo zuri na jamii inafurahia, ni jambo la kawaida. Kadiri iwezekanavyo, mzazi chukua muda wa kumsaidia mtoto wako. Mfahamu mtoto wako, kaa karibu na mtoto wako, tumia muda na mtoto wako. Mwandishi yule wa kitabu cha Bible Stories alipokuwa akiulizwa, alikuwa na watoto 12. Alipokuwa akiulizwa ya kwamba ni nini siri yako ya watoto wako kufanikiwa. Nataka kumaliza hapa. Akaulizwa ni nini siri yako ya kufanikiwa katika malezi ya watoto wako? Yule mwandishi akasema, nilikuwa natumia muda na kila mtoto wa saa nzima kuongea naye. Saa nzima? Ndiyo, saa nzima. Wazazi walioko hapa, ni nani anayeweza kutumia saa nzima kuongea na mtoto? Na Mungu akubariki, amekubariki una watoto 5, 6, watoto 8, au 9, kama mimi nimezaliwa mtoto wa 9 kwetu. Watoto 9. Wengine wa 13, mtoto wa 13. Alafu huyu baba alikuwa anatumia saa nzima kuongea na kila mtoto. Anaongea naye mtoto, anaongea naye mtoto, anamwambia vipi mambo ya shule, anaongea naye, wanamaliza, wanapiga magoti, wanaomba. Anakwenda na mwingine, wanaimba naye, wanaimba naye, wanaongea naye, kisha wanaomba. Baba yako alikuwa anatumia muda kiasi gani wa kuongea na wewe ukiwa mdogo? Wewe unatumia muda kiasi gani kuongea na watoto wako? Muda hautoshi kujadili hili leo, lakini itoshe kusema tutumie muda na watoto wetu, kuwafahamu watoto wetu. Watoto wetu wajisikie kuwa karibu na sisi, wajisikie kutuambia yanayowasibu, wajisikie kusema yanayowatokea, wajisikie kuwa karibu nasi, ili ikiwezekana kwa neema ya Mungu tuwaokoe katika kizazi hiki ambacho ni kizazi cha dhambi.
Kizazi cha uasi, kizazi kisicho na adabu, kizazi chenye ukatili mwingi. Na mtoto anayeharibiwa kijinsia, mtoto anayeharibiwa kingono, akibarikiwa akakuwa mtu mzima, bado anakuwa na athari za madhara yaliyompata akiwa mdogo. Bwana wa neema atupatie muda na watoto wetu. Muda, quality time and quantity time. Quality time. Unajua mnaweza mkawa na muda lakini sio quality time. Yaani muda upo lakini ni muda ni wa kumwambia mbwa wewe. Si mtoto wako eh? Mbwa wewe njoo hapa. Ng'ombe wewe. Yaani ng'ombe, na maana wako watu kwenye sehemu zao za kazi wamezoea kutoa maneno yoyote yoyote. Rafiki yangu George ambaye nilimwambia nitatoa mfano wake kila mara, alikuwa mzee wa kanisa, lakini rafiki yangu yeye alikuwa fundi mjenzi. Nilikuwa namtembelea katika site yake ya ujenzi. George alikuwa rafiki yangu. George alikuwa mzee wa kanisa mwema. George alikuwa hodari katika kuongoza kanisa. Ukimkuta kanisani George, maneno yake yamejaa munyu. George akianza kufanya matangazo, George utafurahia matangazo. Tangazo la kwanza, tangazo la pili, tangazo la tatu. Mungu awabariki. Sauti yenye upako. Yaani ile sauti kama una kahoma homa kama malaria hivi, malaria inaondoka. Mkute George katika site. George akiwa site anawaita wale masaidia wake, nyoka njoo hapa nyoka. We nyoka, lete simenti. Mbwa wewe, nenda kalete wewe. We ng'ombe wewe. Hey, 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 hey. Nikamuuliza George, nikamwambia George, mbona hapa unaishi na mambwa na majoka inakuaje? George akaniambia hizi ndio lugha zetu za site. Kuna lugha za site na lugha za wapi? Za kanisani. Akiwa kanisani ana maneno mengine. Akiwa kanisani, Bwana awabariki, Bwana awabariki sana. Matangazo yetu yanaishia hapo. Vijana tutaonana pale chini ya mti na wakina baba tafadhali, mpango wetu wa ujenzi unaendelea. Kanisa letu sasa linakuwa kubwa. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki watu. Amina, amina. Akitoka pale yuko na mambwa, mbwa wewe njoo, nyoka. Hey, nikamwambia George, ni midomo hii hii inayoita nyoka, inaita mbwa, ina ng'ombe, iko ni midomo hiyo hiyo, midomo hiyo hiyo ambayo ndiyo inayotumika kubariki watu, ndiyo midomo iliyojaa uchafu. Athari za utoto zinaenda mbali, zinaingia katika familia. Binti ameolewa, lakini kwa sababu alizoea kuitwa mbwa, na yeye atamuita mume wake mbwa. Na hana ubaya wote. Yaani wewe mbwa kweli, yani mbwa kweli wewe. Mwanaume ambaye naye ameathirika atamuita mke wake kenge bila wasiwasi wote. Ambia kenge sana wewe, kenge sana. Mwanamke ni kenge na huyu ni mbwa, wote wako ndani ya nyumba. Kuna kenge, kuna mbwa na mtoto ni nyau. Yaani ni maneno ya hovyo hovyo yameingia kwenye midomo kwa sababu ya mazingira. Mazingira tunayoishi yamechafuka, lakini leta tofauti, leta tofauti. Wako wengine wanafanya kazi kwenye daladala mchana kutwa, anakutana na watu wabishi, wanakutana nao, lakini hapo hapo katika daladala acha watu wajue ya kwamba hapa kuna mcha Mungu. Hapo hapo kwenye daladala. Nani aliyekuambia kwamba kwenye daladala? Kuna wakati mwingine mimi naingia daladala, unakuta mtu amevaa kaptula ameiegesha huku, alafu amesimama hivi ili kaptula isianguke, maana kaptula iko tayari kuanguka. Anaizuia kwa kupanua miguu namna hii. Yuko pale, lete mwenge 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 mwenge, lete 500 500. Anachukua hela, anachukua pesa, lakini hajui hata kuvaa kaptula. Sio kwamba hajapata kaptula inayofunga, lakini kichwa kimeathirika, na nadhani na kwa sababu anakutana na watu wenye maneno machafu wakati mwingine, kwa hivyo wanamtukana na yeye anatukana, kwa matusi yamejaa mdomoni mwake, matusi yamejaa.
Katika malezi ya watoto tunapaswa kuwa waangalifu kwa kila hatua, maneno yanayobadilika, maneno yanayobadilika, maneno yanayobadilika, matendo yanayobadilika, hisia zinazobadilika. Tunapaswa kuwa karibu na watoto wetu, kuwaona jinsi wanavyovaa, jinsi wanavyojisikia, jinsi wanavyobadilika, tuweze kugundua na kuwasaidia mapema kabla ya tatizo, maana tunaandaa raia wa kwenda Yerusalemu ya mbinguni. Tunaandaa raia wa kwenda Yerusalemu ya mbinguni. Na nataka nikuambie wale wanaoandaa raia kwenda mbinguni, wale tena Ellen G. White anasema katika kitabu kinaitwa Happiness Homemade, anasema ni dhambi kuzaa mtoto kama hutakuwa tayari kubeba majukumu ya malezi. Ni dhambi kuzaa mtoto ikiwa hutakuwa tayari kubeba majukumu ya malezi. Maana kwa kuzaa mtoto, Ellen G. White anasema unaongeza jeshi la shetani. Yaani unaleta jeshi, unaongeza jeshi la shetani duniani. Anasema ni aheri usingezaa kuliko kuzaa mtoto ambaye huko tayari kumlea vizuri kimwili na kiroho. Kwa kufanya hivyo, anasema unaongeza jeshi la shetani. Kama hujawa tayari kuzaa, usizae. Usizae. Sifa sio kuwa na watoto wengi umezaa, lakini hujui wanaelekea wapi. Saidia watoto wako waelekee Yerusalemu ya mbinguni. Saidia watoto wako waelekee Yerusalemu ya mbinguni. Ninajua baada ya kufanya yote unayoweza kufanya, mtoto naye atakuwa mtu mzima, naye atafanya maamuzi ya kuishi, kwamba aishi akimpendeza Mungu au aishi akimwasi Mungu. Usibebe hatia moyoni mwako. Kama umefanya yote unayoweza kufanya, mtoto naye ana haki ya kuamua kufanya anachotaka. Heshimu anachofanya, lakini uwe umefanya wajibu wako. Kama hukufanya wajibu wako, una haki ya kuwa na hatia. Muombe Mungu aiondoe hiyo hatia, lakini jaribu kila uwezavyo kufanya sehemu yako, ili baadaye kidogo tukafike mahali tuseme, mimi na jamaa yangu ulionipatia katika ufalme wa Mungu. Tufike pale tuseme, mimi na watoto wangu ulionipatia. Tufike pale tuseme, tumeingia Yerusalemu ya mbinguni, mimi na watoto hawa ulionipatia. Mungu wa neema, Mungu wa amani, atupatie uwezo wa kushughulika na watoto wetu, atupatie uwezo wa kushughulika na kanisa letu, ili baada ya baada zote tufae kuwa warithi wa uzima milele, katika jina lake Yesu, amen. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, wakiziacha njia zao mbaya, wakinitafuta uso, basi nitasikia kutoka mbinguni, nitawasamehe dhambi yao na nitaiponya nchi yao. Nitawasamehe dhambi yao na nitaiponya nchi yao. Tutakwenda katika magoti kumwomba Mungu. Tutakuwa kimya katika magoti, kila mmoja akiomba ya kwamba amsaidie yeye na jamaa yake, amsaidie yeye na wajukuu wake, amsaidie yeye na kanisa lake. Omba kwa ajili yako mwenyewe, kisha tutamaliza hapa baada ya dakika mbili hivi, tutamalizia kwa ombi la jioni ya leo. Najua leo ni siku ya maombi, unayo mambo yako mawili matatu, mwambie Mungu ayafanye, akutendee jambo katika siku hii ya leo.
Hivi ndivyo tunavyokuja mbele zako Mungu wetu, ni sisi watoto wako. Umetupatia dhamana kubwa ya kulea watoto, ya kukuza watoto. Hii dunia inajali sana watu wanaofanya mambo mbalimbali na kazi mbalimbali, wanapewa mafunzo, wanapewa vyeti, wanapewa leseni za kutumika. Lakini kwa namna fulani hatuanzi kufanya kazi ya malezi tukiwa tumepewa vyeti vya malezi vya ubora na umahiri wa kulea. Kwa wakati mwingine tunapotazama nyuma tunagundua kwamba tulikosea mahali fulani. Tunaomba utuhurumie, tunaomba utusamehe, maana ni sisi watoto wako. Hatukuwa tumepewa kozi ya malezi. Tuliingia katika ndoa wakati mwingine tukiwa hatujui hasa kitakachotokea. Pale tuliposhindwa, tunaomba utuhurumie. Lakini wako vijana ambao bado umewapa fursa ya kuwa wazazi na walezi katika nyumba zao. Bado wana fursa ya kulea watoto. Wapatie hekima ya juu ya kulea watoto kuliko hata ilivyofanyika jana na juzi, maana uovu na hila zake vimekuwa vingi mno. Tunaomba tupatie hekima ya sasa ya jinsi ya kulea watoto wetu. Tuhurumie sana. Tunaishi katika jamii iliyochafuka. Tuomba hekima kutoka kwako. Tupatie maarifa, tupatie ustadi, tupatie weledi wa jinsi ya kuishi ndani ya nyumba itakayoleta mvuto kwa watoto, lakini itakayofanya watoto waweze kuwa mahali salama kama ulivyokusudia. Wakati mwingine hata wazazi wamekuwa wakatili kwa watoto wao. Hata wengine, ni juzi kule Zambia, mmoja aliua watoto wake, aliua mke wake na akaua na mtoto pia. Ni ukatili wa hali ya juu sana. Tunaomba utusaidie tusije tukafika katika viwango hivi vya ukatili. Tupatie hekima ya kuishi mke na mume kwa uaminifu tukipendana, lakini tupatie maarifa ya kulea familia zetu. Leo ni siku maalum ya maombi. Wana na binti zako wamekuja na mahitaji yao mawili matatu, mizigo yao katika mioyo yao, vilio vyao. Leo tena wamevileta hapa. Wamevileta kwa sababu wamesikia habari zako, wamejua habari zako, wamesoma habari zako, na wamegundua ya kwamba unasikia na kujali. Ile mizigo yetu, yale mambo mawili matatu ambayo kila mmoja wetu anayo katika maisha yake na katika moyo wake, mtue katika jioni ya leo. Tusaidie, shughulika na mambo yetu, tusaidie, tunaomba utusikie. Shughulika na biashara zetu, shughulika na ajira zetu, shughulika na tuingiapo na tutokapo, shughulika na amani katika familia, shughulika na vilio vya watoto wako, vijana wa kike, vijana wa kiume, wenye mambo fulani wanayoleta kwako, wasikie katika siku hii ya leo. Neema yako na iwe na kila mmoja wetu. Tutatoka sasa ndani ya kanisa, lakini tunaomba utusaidie tusitoke mbele ya uso wako. Tubaki mbele ya uso wako mpaka utakapokuja ukaseme, vema watumishi wema, ingieni katika furaha niliyowaandalia. Tupatie ulinzi katika usiku wa leo, tupatie kesho tena, na kama itakutukuza kesho jioni ukatukusanye mahali hapa tena. Neema yako na iwe na kila mmoja wetu katika jina lake Yesu. Amen. Amen.
Yesu anakuja. Jihusishe. Jihusishe.